So leo hii story inakaribia na story fulani ya Bible ya jamaa anaitwa Saul. Saul alikuwa mtiaji mbaya, lakini siku moja jaja akamuonesha Buda, mimi ndo na jina huku kuliko. Akamchange akienda inaitwa Damascus kuvuruga wasee, akamchange mpaka jina, akamuita Paul, akamwambia sasa wewe ndo kapreachiage wasee. Unacheki? So leo tunaongelea boy aitwa Preacher. You see the irony? Sasa Preacher alikuwaga hivyo na mangori zake, lakini akafika point akaona mimi yenyewe naweza teka watu vitofauti, wacha niwateke na injili. So siku hizi anawapikia kahawa na anawapigia injili bado kwenye gospel team. Okay? Tuwe tucheki Preacher tujue form ni gani, au sio? Muo live.
Mimi ni preacher lakini jina yangu naitwa Emmanuel Ombagi, unaona? Mimi ni Mkisii, mzaliwa mtaa Mukuru Kayaba hapo. Niko tu bado nimezaliwa, nimesomea tu hapo hapo bado. Hapo ndo nimegrowia.
Chuo ulienda wapi?
Chuo nimeenda tu hapo hapo Mukuru Primary School.
Aha. Umegrow na mapero ama children's home?
Mimi nimegrow na single parent. My mom anaitwa Ruth, but yeah.
Buda huku mgetingi ama alikuwaga akaishia?
Mi pande ya father manze, mi sikuwa na father figure yo. Ni mama amestruggle tu na sisi. Kwetu tuko wanne. Mi ndo first born, niko na twin brother but mi ndo first born. Alafu niko na masizi wawili. So mama amestruggle tu na sisi hivyo.
So Mukuru primo yote
Hapo wote.
na alafu from there to second.
Sasa from there nikaingia high school, mama aling'ang'ana tukamaliza high school bana, na nashukuru Kamkunji. Tulisoma Kamkunji. Lakini tulisoma na shida yo, si ati nini.
Shida aina gani?
Shida ni mimi nilikuwa natesa mama.
What do you mean? Aje sasa?
Sasa mimi life yangu unajua saa ndo nivute saa rada kama youth sasa. Nilichange nikiwa high school form 2 hapo.
What do you mean kuchange?
Kuchange. Nilipata marafiki wenye walinipoteza kiasi hiyo time. Form 2 nikaanza kujua hadi maform za mangwai nini vitu kaa hizo. Crime ilianzia tena huko high school, vitu kaa hizo.
So ukiwa form 2 hapo kwa kuanzia unasema marafiki walikupoteza. Ulipotezwaje? Kupotezwa ni nini?
Kupotezwa ni ile design as in unaenda kwa wrong direction. Wewe umeenda shule lakini sasa unapata hauhusiki na vitu za shule. Unahusika na vitu zingine. Na hizi vitu zingine si vitu fiti, juu ni vitu zinafanya hadi uache sembe, udedi, life yako ishe.
Vitu kama?
Short form ni crime, unaona? Nijipata na nikisema crime, crime ni word kubwa sana. Huyu mtu alikuwa dingo, ni dingo. Tuseme mimi nilikuwa dingo, unaona? Sasa hapo kwa tuko tumeanza ni aje mtaani mtaani. Manyongolo nyongolo rada, vutisho ndo rada. Vijana wanatesa tesa mtaa, unaona? Form 3, form 2, unaona? Sasa form 3 ndo nishikanga ndenga sasa.
Ala.
Sasa form 3 ndo nishikanga tu yani niliingia tu kwa crime. Yani jipata tu hiyo situation ni noma.
Na sasa ndenga ulitoa wapi ukiwa high school?
Sasa hii ndenga ni kurecover msee shule tu. Kuna boy tu yani bad boy tu shule amekam. Rada unajua kupenda kubishana ile story za mtaa, mtaa yetu iko hivi, mtaa yetu iko hivi, yetu ndo noma nini nini. Yaani unaangalia mtaa gani ndo mbaya, gani ndo kusema, unaona? Sasa unapata pia wewe una represent ile mtaa yako to the fullest, si ndo kusema. Kwanza unaanza kutaja wale mabigo walikuwa wabaya baya mtaa, unajua nani? Huyu amededi na hivi, huyu amededi na hivi. Yaani zile unajua ma CV yani tuseme, kuna watu unataka tu fame, stage unataka tu fame. So mimi nakumbuka ni kijana tu alikamingi tu nao mtaani. Sasa yeye amekuja na live. Wacha mdomo tunapiganga shule. Kuja after tu parade tu ilikuwa tu Friday. Yo, tuenda toilet. Juu lazima tukifika shule lazima tuchome ndom shule. Unaona? Juu nilikuwa nauza hadi dress shule. Sasa huko nyuma kwa toilet amenishoa na menaje, cheki ndio hii mali yangu yenyewe. Mimi mwenyewe niliona tu hivi nikate. Nili tense juu naona msee nimekaa naye hapa huyu simu. Juu ya kuona hii kitu ni madara. Hii kitu kishika ni life ama death. Sasa dakika mbili tatu pia mimi nikaona ndio hii. Na pia mtani tuitaka. Tebu nione. Dakika mbili nikamchezesha na nikamwambia tebu enda kwanza kwa daro ukam. Kwa ndio daro hivyo nilikuwa nimemtokaga na mimi nikasepa. Kuna primary school ilikuwa hapo nyuma nikasepa nayo. Na hiyo nilingaga tu nao mtaani.
Aha.
Kuja kutesa huku sasa. Fika mtaani naonyesha bista yako rada, niko mbele.
Kuna form sahi mpaka wasee washajua uko na form. Sasa kazi ikikua wanakuita kwa miraji, kuna form unaweza jaza namba. So unajaza namba juu kuna hiyo ni uradi.
Kujaza namba ni kudu.
Kujaza namba ni scene. Ni scene, tunaenda scene kupiga mahali. Kama ni shop mahali tunaomba kuna msee anatembea na do na amebeba do kiwango fulani. Hiyo ni scene sasa. Sasa unaomba ni aje? Tunahitaji watu tu watatu. So mwenye amechoreo deal anakuuliza uko nayo kitu, kitu iko. Unaweza pata watu wawili wako nayo wajaze namba. So unapata msee kama anakuapproach akwambia, si niliona uko na form, kuna form tokea. Naingia.
Na hiyo time bado uko high school.
Sasa hata sasa ilikuwa hesabu ni form 4. Ni usikini niliachaga shule.
Oh.
Nikiwa form 3 kuna venye principal alikuwa tonga na lianya. Huyo principal mwenzako atakushikanga kidevu, nilikuwa sikianga meva boxing mbaya. So kuna venye nilisumbuaga na mastori za madre. Sana sana high school sana sana nilisumbua na madre. Unaona? So huyu principal alisikia anafanyanga biashara za madre shule. Akanitanianga nikakam kwa ofisi, kumbe atakuni cane. Mimi naye ni nani? Nilikuwa na umauru yangu tu pia tikifla. Amenitupia jabu nimeidak nini? Kamchukua yake moja kadozi. Na hiyo day ndo alimfukuzanga shule. Na uzuri hiyo time kuna register form 4 mapema. Hiyo ndo bahati nilikuwa tu nayo. Nikaregisteranga form 4 hivyo, so nilitangwa tu kufanya mtihani. Hata mtihani sasa nilipita. Nilidunda. Na hiyo time nikamfanya mtihani bado kuna mabeshte wangu nilikuwa aya rada anafanya na chain. Best yangu mwingine ref hakufanyanga tena, unaona? Ya kufanya hata ukalia. Na amekuja mpaka ile day kesho ndo kalia mtihani na akali.
What do you mean aukalia mtaani?
Au kalia ni ile yani amekam tu chuo, sijui ni story tu ya crime, unaona? Kesho yake anafaa kuwa exam na theory. Nampigia tenje, juu hata hiyo time kuna naingia na makatululu, hatukuwa na machapo kama saa hii. Katululu ukiwa nao shule umesema si ati nina earphones zako hapo. So nikamdungia tenje rada, exam ni leo utokei? Mimi sitokei hiyo exam. Na hivyo ndio kukam. Kuna shughuli nyingine ameenda kupiga mboka mahali. Na ni kweli hivyo ndio kukam.
Lakini sio ati alimado or something.
By the way hata ni boy yako sahi, but sasa sijui life yake iko aje juu unajua life ilikuja ikakuwa ngumu sana.
Oh.
Hii mtaa tulikuwa tunakaa naye alichafua sana, alipana matingting za wenyewe, unaona? Tena amesumbua na makarao. Unajua kuna haja unapata tu na sansei kuona na kunyambishia. Juu pia huwezi kubali kunyambishi. Anaenda kushika kidevu unamtoka juu unajua ukishikwa wenyewe ngori ziko. Ngori ni mob na utasundwa. So ni hivyo sasa tu kijana aliendaga tu missing hivyo. Ashai kuja tu once na venye alikuja once alipataga mimi nimechange. Hiyo ndio kitu alishtuka nayo.
So after high school uliendelea na crime ama?
Niliendelea na crime. Sasa nikaanza kwenda hadi nje mazee. Sina kwenda hadi TZ. Kuna deal tulichorewa ya wasee wanachimba, niliambiwa watu wanachimba mamigodi mbaya. Unacheza ndechu. Ndechu unasikia wako na do. Unaambiwa hii deal ndio imeiva. Lakini deal ilikuwa mimi ni madam C, unaona? Na mimi sijai madam C, hata nikiwa na ndenga sijai madam C. Naweza kunyambishia tu like juu wasiwasi, lakini siwezi kutoa blood, unaona? Cause blood nilikuwa najua nikished blood, hiyo blood itani hunt. Cause hata sasa hivi tunaongea hivi, wale mabeshte wenye nimegrow nao wengi sana wako 6 feet under saa hii. Na ni hiyo story ya kumada msee, wengine kumadana tu wenyewe, kugeuziana juu nataka kuni recover burungo yangu na ni mada, unaona? Ni hivyo. So I remember nikienda TZ, ilikuwa ni 2014. 2014 nilikuwa na do 2014, nimepiga luku yangu safi, nilizidikishwa na boy wangu fulani wa Jamu. Siku hizi ni DJ. Siku hizi ni DJ. So tukakaa wiki moja huko, shughuli ilikuwa sasa tupige hiyo saa tu Freddy tushaongea ni aje tutapitia hii barabara, map tushapewa, hiyo gari itakamima saa nini, tuko kila kitu. Lakini wakaniambia ni aje kuna mtu mmoja atakuwa amekaa hii side, no ni sanse ana security purposes ako hapo, lakini yeye afai kwa hiyo deal. Kuna karao mwingine lakini kwa sasa mwenye yuko kwa deal nafaa kumtoa, na wale ni choose tu mimi ni madomse. Na ilikuwa yani mimi niliona ni kama ni video ni dra. Nilikuwa myang, si ati nini. Sasa hivi tunaongea hivi niko 27 years old sasa hivi tunaongea hivi, na hiyo time nakumbuka tuseme nilikuwa kitu kama 20 21 hapo, unaona niko tu myang.
So what happened?
So kitu ile happened, mimi venye hiyo gari likam, ni gari mwanzo unafaa kuipiga ambush, lakini nilishindwa ndafanyaje. So wale wasee ilibidi wamereact mbele yetu, tumeambia ni aje, kuna watu tunatumianga nayo na stupid kila mtu chi. Unajua sasa sivyo tumezoea Kiswahili na Sheng, mimi nimezoea Sheng na Kiswahili. Ah, sio hajazoea hivyo. Kiswahili yao ni different sana. Mimi naongea yani Kiswahili yangu ni different sana nayo. So ile design mwambia ni aje rada rada. Kila mtu surrender chini. Mwenye alikuwa anaendesha gari alikuwa anajua, ndio maana alipiga brake, kasimama. Unaona? Juu angekuwa kama hataki kuibiwa angeendelea na safari. Lakini vile ilifika hapo, ule msee ilibidi a fire back, unaona? Ile kufire back alifire kama amejificha kwa kerai hivi.
Ndio kujificha kiraya hakuwa sure bet ati atanigonga. Alipiga tu. Manzi sijui anatumia shotgun ama ni nini. Hiyo mlio yenyewe ilinifanya tu ni tense. Mimi naye nini? Nayo nayo. Si wacha nimrudishe tu zake mbili. Juu hata siku ati niko na form ni mbili tu nilikuwa nacheza tu na ka fire back mara nayo nayo. Hiyo sara kati hiyo kelele. Hadi wa leo sikudanganyi. Mimi sijui nilitokangaje TZ. Nilipata nimeingia kwa shamba ya msee. Nimeitisha tu usaidizi. Burungu ilikuwa mzito ina kitu nikatupa. Nimetense. Nasikia tu kidii. Na mimi nikisikia tu kidii. As long as nasikia na masikio najua nigonga. Juu mimi nilikuwa najua kidii kinigonga. Sitaisikia, nasikia kwa mwili, unaona? Nikajipata nimetokea side nyingine. Madhara zimenikatakata, ma blackjack zimenishika. Hiyo ni shamba ya msee tu, nikaa alikuwa na dealing zile kulisha mang'ombe, unaona? Sasa imekauka, hakuna hata maji. So pia kukimbia kimbia hapo unaumia umia, unaona? So nikiwa nyuma nilikuwa nasikia tu magani pa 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 pa. Mimi nashanga mimi wanapiga lakini mimi wanifuati. Wale mabeshte wangu wawili walikuwa Kibera. Hadi wa leo sijaiwaona na sijai story yao. Niliuliza ngole boy alitupangia deal ni aje? Mabrother waliendaga wapi? Wale mega mingi, nyimbo mliendaga mje hivyo. Unaona? So hata sijaenda ati kwa familia yao nini nini. Ah. Hivyo tu ndio story ilishaga hivyo. Sasa after mimi kukamuku. So mimi nimekaa hivi bado tena kama hivi napewa bad news. Namba fulani na fulani amemadwa aje ati manzo amekula petroli manze pale wamekula do mzuri lakini wamefanya nini? Wameumwa. Mtu ngapi? Mtu nne. Ukisikia mtu nne unaona mbogi yako unapata ile moto pia inashuka chini, unaona? So nikiwa nasikia tu hizo mastori manze hata ilikuwa inanikera sana. Ni RF yangu alidedingi. Na huyo RF ndo aliniintroduce kwa hii crime sasa. Sasa stories za deal. Juu mimi before nianze ku ati naenda madeal nilikuwa nahangaisha tu msee mtaani, unaona? Nahangaisha tu msee mtaani, akaniambia ni aje? Unakuwa na ufala sana wewe. Unafuvute rada, kuja upeleke na Rieng. Ni msee mbigi. Sasa hivi tunaongea hivi ni marehemu. Huyo alirudisha rada nini nini vitu kama hizo. Marehemu kabisa. Sasa mimi nakumbuka nilichange 2016. Juu 2015 bado crime ilikuwa. Sikuwa na ndenga lakini juu nilipoteza saa kurecover tena ni noma. Sina do. Ule msee anatuuzia yuko alimangwa. Unaona? Sasa hakuna form. Wale wasee wenye umekaa umepata vitu zimechange. Wasee wengine wana take over. Si ile rende yako pia imesukumwa sukuma, wasee wamededi. Piga hesabu utakuwa na nani? Sasa pia wasee juu walikuwa wanajua ile CV yako mbaya, wanakureject sasa. Ah, huyu msee hapana, ataturecover mavijana. Hata ukienda hivi na mavijana wakibana mahali uko nao wanakugotea kama wamekuto. Juu wanajua si mtu mzuri, unaweza kaa dakika mbili sasa unaweza recover ama maybe wanadhani uko on, wanajua ni mtu wa matempa, una game msee. Lakini mimi sikuwa na hizo tabia, nilikuwa msee. Ndio nilikuwa mwizi lakini nilikuwa na heart fit. Hata nikienda kuibia msee, nione msee ameibiwa na msee amemfanyia kitu mbaya, narudi niulize msee, mbona umedo hiyo kitu? Ilikuwa tucheze game clean, rada. Hiyo garage itaingia hapo tena mimi na ubeshte. Huyu msee siwezi enda naye scene nyingine hivyo. Juu tukienda naye scene nyingine anaweza nigeuka animange. Juu ni vitu zinakuanga. Mayouth wengi wenye miziko mabeshte wamemangwa tu hiyo design. So 2015 ikakuwa pia ni mng'ang'ano, mng'ang'ano tu. Sasa mimi nilikuja nikaokoka 2016. 2016 nilipatanga tu na coaches. Coaches alikuwa anapenda anakaa mtaani, anaangalia mayouth, lakini mimi alikuwa ananijuanga juu tushashiriki naye kiasi. I once was a dancer kitambo. So alinionanga akaona na amesikia CV zangu ni mbaya. Akaniuliza, ni aje unaendaga church? Ananipimia tu yani, anajua siwezi mfanya kitu, ni beshte. Siku hizi manzie sijai kuwa nikienda church. Hiyo mwaka mzima 2016, unaona? Akaniambia gani nimekuinvite, sijui ilikuwa ni dinner ama ilikuwa ni story na Chrissy December huko. Juu nakumbuka nilikuwa tarehe 12 December 2016. Alinipelekanga church, kunipeleka church. Mi nilikuwa naendaga tu church lakini sikuwa wakiuliza ile nani anaweza taka kuokoka, anaweza taka kuokoka. Hati yangu ilikuwa ngumu sana. Because kuna habits nilikuwa tu nazo, kusmoke weed, vitu kama hizo. Ma drugs, unaona? Bado nilikuwa na thinking ya kuibia, bado nilikuwa tu church hapo. Unaona msee amekaa tenje. Ile tamaa ya kuiba hiyo tenje ina come. Hadi kuna best yangu ashaiba nikiwa tu na yeye, ashaiba tenje. Lakini mimi nilikuja nikamwambia niaje huku kitu fiti. In fact nafarudishia simu. Unaona? Nilikuja kurealize yenyewe na change, unaona? Juu best yangu alikulia tenje. Na after kulio tenje akaenda. Mimi nilikuja kurealize ameiba simu, nikamwambia niaje rudisha simu yenyewe, simu yenyewe. Na alirudisha. So 2017 nikaendelea tu na juu once umeokoka unataka msee anaweza kupea word grow spiritually. Nikapata hiyo church walikuwa na disciple class. Nilikuwa nikienda hata hapo nilikuwa na kina Shusha, nikapata kina Shusha, unaona?
Tukaendelea tu, tukaendelea tu, hiyo word inazidi kunijenga. The more na read word ya God, the more zile vitu mabaya zilikuwa ndani yangu zinazidi kujierase. Anger, unaona, lust, vitu kaa hizo zinatoka tu ndogo ndogo. Na nilikuja kujipata tena nikaendelea na shule. Kwa life yangu sikuwa jajua ndajaendelea na Bible school. So kuna time tu missionary alikam tu church akasema wangapi wangependa kuendelea na shule? Mimi sikuwa najua anasema nini. Shule? Ai. Hiyo young niko young, nikainua mkono. Tukainua watu kadhaa. Mimi na best yangu fulani, watu kadhaa. Kumbe shule yenyewe ni ya Bible training. Na tukabukiwa session ndio tukakuja tukaambiwaje hiyo shule mnataka kwenda ni Bible training ministry na mta kwa sawa ndaishia. Si tukaenda. Yenyewe niligrow spiritually fiti, ilifanya nikapata life mpya kabisa. Since ni encounter Christ nilichange. Nilichange kabisa. Na hiyo ni after kwenda kitu inaitwa post liberty. Post liberty ni pale ni kama rehabilitation, umepelekwa wanataka kuangalia venye mko, kama mnapewa word, mnapewa word, mnapewa word. So nikiwa tu hapo nilifeel tu fit manze.
Haya.
Nilifeel fit.
Sasa siku hizi unadu?
Saa hii mimi vile tunaongea hivi, mi ni vile nakwambia, mi ni artist. I'm a gospel artist. Mi minister through music. Na same time apart from music, mi do biz ya kuuza kahawa. Unaona? Na hiyo kahawa nilianza ile time niliacha vile niliokoka. Kuna dem nilipatananga na yeye, alikuwa mari kazini, alikuwa ameoleka kwa kazini yangu. Huyo dem alikam na ile idea ya kuuza kahawa na South B mimi nilianza kuuza kahawa. So dem aliendanga kabaingi inaitwa aje zile tian mbili, akaniambia ni aje nimebeba hizi tian mbili nataka kunifanyia job na kulipa. Nilifanya ngeo job siku moja, sikudanganyi. Nikafanya tu siku moja. Na hiyo dem nilifanyia siku moja hivi. Nikashika routine. Nikasema huyu msee hivi nafanya hivi anapiga ruabe na nimechoka sana. Si ni poa nikiwa na tian yangu. Kesho yake nikaenda tu kabuy tian asubuhi. Na kumbuka nilikuwa na do, nikaenda nikabuy hiyo tian nikakam na jioni nikaingia job. Huyu msee nikamuuliza pale nenda kubuy makahawa. Nikitaka kupika kahawa nafanyaje? Akaniambia procedure ndio hata si ngumu, kuna hizi vitu, kuna hii ndio mesha nini. Si niliuza kahawa jioni nikapata thao hiyo siku. Wadha nilisikia mzuri aje hiyo. Clean do clean, unaona?
Yeah man.
Nikafeel kumbe naweza pata do. Siwezi, si lazima nikisema nataka kuibia msee na kuwa na evil thoughts na timu msee atoke kwa keja nitufu nyumba yake nichukue kitu zi. Na nikaanza kushika hiyo bizu mpaka leo nauza kahawa.
Yeah man.
Na siwezi angalia ati nini ama nini. Job yenye nafanya as long as inaniletea do ama inaniletea bread kwa table na give thanks, cause mimi sasa hivi tunaongea hivi, my mom ni msee ametulia tukiwa walevi. As in akiwa mlevi, ametulia akiwa mlevi. Unaona, since tukiwa watoi. So mimi namuunderstand. Na hii hata ulevi yake si ati ni ile design ako na do, anaweza toka nje apate beshte amtole lock. Ambe naje kama na sasa juu yeye anapata ana do, ana job, akienda kupiga seti apate job, hakuna job. Anaona sina kitu. Huyu beshte yangu ananibia tei, acha nitoe lock. Anakunywa kupunguza stress. Akijua kuna watu hii home na wajadishi. Sasa kuja kama tei ata dose, apige story zake ya dose, unaona? Kisa mimi napiga hesabu rada. Sasa nilikuja kurealize naanza kupata do, nikaanza kuangalia wengine.
True that.
Napata do nawaangalia, napata do nawaangalia. Same time na save napata nafanya music. Juu nilipata music kwa ndani yangu kabisa.
Sawa. Na sasa kuna mayuta kwa mtaani wampitia vitu kama wewe. Unaweza waambia nini?
Mimi kitu naweza waambia ama yutu wa mtaa. Enyewe change ni must. Kuna vitu nilikuwa naambiwagwa na paro. Mimi hata my parent, my mom vile alijua mimi nilikuwa dingo. Alikuja hata alikujanga tu akapata best kazini yangu anataka kumadwa na ni juu yangu. Kama si ID zetu kufanana, anaitwa Brian Ombagi, mimi naitwa Emmanuel Ombagi. Tukasema tuko related, si ni makuzo. Ndio ujue ni kila kitu na kuna reason. Huyo boy alikuja hiyo day na hiyo day ndio ilikuwa ni madwe, lakini mimi sikudedi. Nimeatekiwa mara tatu, kuna ya mob na hiyo kumadwa hiyo na ya TZ, unaona? So na give thanks. So mimi naweza ambia mayouth wale wako pale mtaani, crime haipay. Haipay at all, at all, at all. Na ukiona na pay, itapay na life yako. Because hadi word inatuambia the wages of sin is death. Hiyo ni word ya God, unaona?
True that.
Na God ni mloving.
More life.
Mimi si naweza sema mimi ni mrighteous ndio kwa maana niko hapa zi. God ni mloving, alijua purpose yangu ni big. Alijua purpose yangu ni big na anataka kunitumia because mimi mwenyewe ni vessel na mimi mwenyewe ni instrumental yake. But hiyo ni ile time nimeshaji realize who I am and what I am. Unaona?
Kweli.
Na kwa hii world niko hapa juu ya nini?
Safi.
Crimes in define.
Sasa nikitaka kahawa sasa unaweza nipatia?
Kahawa saa hii yenyewe juu umechuna time yangu. Mimi naona hata ndio naweza nipigie kahawa. Juu mimi ningekuwa niende hustle, mimi hustle yangu inakuanga jioni, unaona?
Yeah man.
Asubuhi mimi hutry kutafuta muscles zenye naweza piga piga, lakini hazijipangi, unaona?
Yes. Na session ya studio kurekodi ngoma.
Session ya studio mimi huingia ingia.
Twende saa hii tuone.
Sasa tunaweza ingia tufanye mambo, nikupe kitu clean mbaya sana.
Ama acha nikamsato.
Sasa tu ukikaa manze na kupea sasa the best sasa juu hapo ndakuanisha kupangia kitu yako fiti.
Okay. Shukrani sana mzee.
Blessed man, na give thanks kwa opportunity.
Blessed. Yeah man.
Wale mimi ningependa kuambia tu ama youth wenye wako mtaani, crime haipay.
True that.
Haipay kabisa.
Shukrani sana.
Haipay kabisa. To focus na msee a receive Christ.
Yeah man.
Juu Christ ndio kila kitu. Yeye ndio changer wa everything. Mi since ni receive Christ, life yangu iko different kabisa.
Blessed.
Na si ati nado, niko comfortable juu niko na ule mwenye ako ndani yangu.